Palikuwa tatizo, palikuwa mabadiliko ya mwalimu, palikuwa mambo fulani. Unajua mwalimu akijua kwamba anaachia ngazi anakuwa anafadhaika, na panawezekana panakuwa wachezaji fulani hawakufurahia kitendo hicho. Yaani panakuwa kitu kenye kinakuwa kama vile kupungukiwa. Unajua kama mlikuwa na mwalimu afu anaacha madaraka, panaingia mwingine, panakuja mfumo mpya na mwenendo unakuwa mpya, panakuwa mabadiliko. Sasa hatukuweza kubaki na mwalimu mpaka mwisho, lakini tuliweza kujitahidi kufanya nguvu ipasavyo mpaka tukamaliza na hiyo nafasi ya pili. Nafikiri ligi ijayo mambo yatakuwa mazuri zaidi na timu itazidi kufanya vizuri zaidi ya mwaka huu.
Kwa upande wa wachezaji, nyinyi taarifa za mwalimu kuondoka mlikuwa mmezipata muda gani?
Tumezipata tu, pamekuwa pamesha kuwa mwisho mwisho kabla ligi iishe, tuliona mwalimu ameitwa na akasimamishwa, viongozi walituita na wakatuelezea. Haikukuwa jipya kwetu, waliweza kutufahamisha hivyo. Mabadiliko alikuwa viongozi ndio ambaye waliamua na ndio kisimeweza kuwa.
Kubadilishwa kwa mwalimu, zile taarifa zilichangia kushusha morali timu?
Sijui jinsi naweza nikasema kama ilichangia ama ikuchangia, inawezekana ama isiwezekane. Ila morali kwa wachezaji ni ile ile, sema mfumo ndio imebadilika, na unajua kama mwalimu mpya anakuja na panakuja tactic mpya na mfumo inakuwa mpya, inabidi kuiadapt. Sasa walimu walikuja, hatujafanya nao muda mrefu, angali na siku 3, na leo hawakuwepo, waweza kusafiri, watarudi mwezi wa 7 mwanzoni kuanza kazi rasmi.